Mapumziko, neema yako yanitosha, nikiwa nawe
Mimi nipo huru.
Yale umetenda Baba, yote ni makuu, maana wayatenda kwa upendo. Yale umesema Baba, yote ni kweli, maana pia wayasema kwa upendo.
Baba, kwa jina la Yesu, wewe si mwanadamu hata useme uongo. Yale umesema yote ni kweli. Ikiwa umesema kwamba utatutia nguvu, ni kweli. Ikiwa imesema utatuweka mbali na kuonewa, hiyo ni kweli. Ikiwa umesema utatuthibitisha katika haki, hiyo ni kweli. Na asubuhi ya leo tunaamini kwamba yale yote umesema katika Bwana kesha hii hakika ni kweli, na tunayaamini na tunapokea katika jina la Bwana Yesu Kristo. Baba, pokea sifa na utukufu, kwa maana maisha yetu hayako vile yalivyokuwa. Umeleta mabadiliko ndani ya maisha yetu. Tunazihisi nguvu zako hata tukiwa hapa, tunahisi uweza wako hata tukiwa katika maeneo haya. Hata msikilizaji pale nje pia anahisi nguvu zako. Pokea sifa zote na utukufu. Tunakushangilia kwa makofi na nderemo. Haleluya! Haleluya!
Amen, amen and amen. Dakika ni 5 zimesalia timu mwendo wa saa 8. Hii itakuwa ni asubuhi ya Jumamosi ya tarehe 3 ya mwezi wa 8 mwaka 2019. Bado tuko kwenye Mkesha on Air, ndo hashtag kwenye mtandao wa Facebook Rasan Lulu FM 97.1, 97.1 ndo mita bendi Malindi, 91.0 ni Mombasa na Kwale, na 106.8 Voi na Taita Taveta. Mahali popote pale ulipo, kuna jambo ambalo umelipokea ama kuna kitu ambacho umepokea, kuna muujiza ambao umekutendekea, tungependa kusikia. Iwapo pia umeweza kumpokea Kristo, tutumie tu ujumbe mfupi 0727500511,
7 2 7 5 0 0 5 1 1.
0727500511. Utuambie kama umempokea Yesu. Pia kwenye mtandao wa Facebook unaweza kutuachia ujumbe pale, utuambie kweli mimi nimempokea Yesu, alafu tuweza kufuatilia ili tuweze kutembea pamoja nawe. Kuna Biblia pia ambazo tuweza kupata na wachungaji pia watakusaidia kuweza kutembea katika hii safari.
Yes.
Amen.
Lakini wengi hapa pia bado wanategea. Halo rafiki. Halo.
Yes.
Naam. Hatujambo.
Hatujambo.
Amina.
Amen.
Amen. Niko the master mzito mwenyewe, karibu sana.
Niko the master.
Yes.
Mm. Mhm. Mhm.
Amina.
Mm. Amina.
Amina.
Mm.
Pastor Wanje.
Mm.
Amina.
Amen. Amen.
Amina. Shukran sana Nico the Master.
Mbarikiwe sana Nico the Master.
Shuhuda hiyo.
Eh.
Amesema kuwa kichwa kilikuwa kinamuuma lakini kimepotea kufikia sasa.
Mm.
Milly Peps anasema jino limekuwa la niuma tangu kesha haijaanza, but I thank God maumivu yote yametoweka. I am well in Jesus name and
Amen.
Amen and amen.
glory. Sawa sawa. Mkesha hoye.
Oh yeah.
Anasema na Nimebarikiwa vya ajabu, najihisi tofauti.
Amen.
Ni Sam Zimba wa Gahaleni City.
Amen.
Anasema mkesha hoye.
Oh yeah.
Anasema naendelea kubarikiwa, tuko pamoja tu sana. Joseph Mramba, sijalala. Hakuna kulala, tushafika asubuhi sasa, kwa hivyo tunaenda nalo hivyo hivyo, nayo nayo mpaka kufanya nini?
Amen. Kuche.
Uche.
Kuche.
Ehe.
0727 500 511, 0727 499 744.
Halo rafiki. Halo rafiki.
Yes.
Naam. Tunaendelea vizuri na Yesu.
Tunaendelea vizuri, hatujui wewe. Amina.
Amen.
Karibu sana.
Amina. Amina.
Amen.
Amen.
Amina.
Okay, shukran sana.
Nayo nayo tu, tuko pamoja tu sana. 0727 500 511 anasema na stream live kutoka Malindi Ngala Estate. Tunasema tunataka shuhuda sasa. Pale tumefika sasa, Mungu ametenda nini? Ametenda jambo, tuambie.
Halo rafiki. Halo rafiki. Naam.
Niko baba.
Salama sana, naomba Mungu azidi kunizidishia ndugu yangu. Naona mambo yamekuwa mazuri sana, tuko pamoja hapa, niko nanyi mpaka mke jogoo ripige.
Ripige mswaki, wewe ni wa kwetu tayari wewe.
Haya.
Ayo, ubarikiwe nawe, ubarikiwe
Haya.
Nimesema huu upako wa Pastor Wanje huu.
sana.
Amen, amen.
Huu upako naona utanifikia pia mimi.
Haya sawa.
Halo rafiki. Halo rafiki. Halo rafiki.
Bado you are
Unaponinio hebu punguza sauti ya redio yako ama uzime uende kando kidogo. Kama unajua kuna watu wametoa mahufa yao kwenye mtaa. Sasa nenda kando kidogo. Halo rafiki. Oye.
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 Mpaka ng'aa.
Mpaka baa.
Tazungumza nani huyu?
Yes, shukran sana.
Mm.
Amen.
Amina, barikiwe sana.
Ubarikiwe pia, asifiwe Yesu.
Okay.
Hakika nimebarikiwa kabisa huku usiku wa leo.
Mhm.
Nilikuwa nimeshikika na pumu na nilikuwa siwezi kupumua. Ujumbe wangu bana unaenda wapi?
Halo rafiki. Halo rafiki.
Yes.
Halo rafiki.
Eh,
Oye.
Oya.
Nzuri. Na Marshall. Aha.
umelala ama umeamka? Umelala ama uko macho? Basi sawa sawa, shukran sana.
Amina, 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 amina. Asante sana pia kwa kuzidi kutegea Lulu FM. Mita bendi ni 97.1 Malindi na viunga vyake, 91.0 Mombasa na Kwale, na 106.8 ni Voi na Taita Taveta. Kumbuka pia una stream live kupitia www.lulufm.co.ke.
Nimepata ule ujumbe wangu, anasema nilikuwa siwezi kupumua, ila kwa sasa I thank God niko sawa. Mimi ni Florence kutoka kwa Ndomo, tuko pamoja mpaka chee.
Amen, amen, amen and amen.
Amen.
Anasema mkesha hoye, nabarikiwa vya kutosha. Pili, shabiki mpya Kilifi Kashemu anasema mkesha hoye,
Oh yeah.
Oye.
nabarikiwa kabisa, tuko pamoja sana. Ni Eunice Museo akiwa Ngala. Say hi to my pastor Wanje.
Amen.
Amen.
Thank you.
Anasema praise God, nampata loud and clear nikiwa hapa Sabaki.
Amen.
Haki, I'm really blessed.
Mm.
Neema Stembo.
Amina. Halo rafiki. Halo rafiki.
Hello. Oh yeah.
Oh yeah.
Oh yeah.
Amina.
Eh.
Amen.
Amina.
Amen.
Mhm.
Amina.
Aya, Amina, Madam Mwini huyu. Asante sana Madam Mwini kwa kuzungumza nasi pale popote ulipo eh. 0727499744. Halo rafiki. Halo rafiki. Hello ko. Hello.
Eh?
Naam, tunazungumza na nani?
Eh.
Ehe, kutoka wapi?
Eh?
Kutoka wapi? Hai. Haya.
Amesema ni kutoka Gongoni, lakini sijui iko chini ya blanketi, maanake simsikii vizuri, namsikia msikia lakini simsikii.
Halo rafiki. Amina.
Amina.
Fimbo ya Musa. Kwa chocha. Bishop Mwaziwe yuko hapa hapa.
Yupo.
Ah.
Amina.
Amen.
Chungani hao hao.
Nimesema tu bado ule upako umesambaa.
Tuvyoge hapo hapo.
Oh.
Kanyage hapo hapo. Halo rafiki. Halo.
Hello.
Amen.
Yes.
Uh-huh. Mm. Mm.
Amina.
Oh yeah.
Oye.
Oh yeah.
Amina.
Amen, amen. Watu waende kanisani. Kuna wale watu ambao walikuwa wamesahaulika. Mhm.
Praise God, nimegonjeka kwa muda mrefu sana lakini sasa nashukuru Mungu nimepata uponyaji.
Amen.
Awabariki Pendo wa Baricho, tuko pamoja.
Amen.
Anasema mkesha hoye, nimepona kichwa pamoja na shingo nimepona.
Oh yeah. Amen.
Amina. Kutoka Sosoni.
Amen.
Amen.
Haya, anasema mimi nashukuru Mungu ameweza kunireunite. Kunireunite na my wife after 3 years of separation. Baada ya maombi amenipigia simu akaniomba msamaha.
Hey,
Amen. Amen.
Wow, yani inasema maombi pap na majibu Rudia ujumbe tena.
Ah.
Hapo sasa. Nisome tena?
Eh.
Ngoja nimsome tena.
Usome.
Anasema mimi nashukuru Mungu ameweza kunireunite na my wife after 3 years of separation.
Amen. Hey.
Baada ya maombi amenipigia simu mwenyewe akaniomba msamaha.
Ehe. Mwenyewe. Ehe. Amen.
Na kesho, yani leo, atarudi.
Leo. Eh.
Glory be to him. Anasema Bwana Yesu asifiwe, nimebarikiwa sana na maombi yenu.
Kwa kule mbuzi.
Bwana awabariki, tuko pamoja hadi buzi wanawe huwa anaitwa buzi wanawe.
Oh.
Asanteni sana.
Ale rafiki.
Okay.
Naam.
Hello.
Amina.
Amina.
Oh yeah.
Aha.
Mm.
Haya. Amina.
Mhm. Amina.
Amen.
Amina. Ai. Uh-huh. Mhm.
Amina.
Amina. Ah.
Anasema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa kuwa nilikuwa sina amani, lakini tangu nilipoanza ibada hakika nimejua Yesu ni mwana wa amani. Nimebarikiwa vya kutosha, mbarikiwe sana, tuko pamoja. Joyce Nzai kutoka Roka.
Wow.
Amen.
Anasema hoye, mkesha hoye, Lulu hoye.
Oh yeah. Oh yeah.
Mhm.
Ujumbe wangu umehang hapo, lakini tushike simu.
Halo rafiki. Halo rafiki.
Amina. Amen.
Oye!
Mm.
Amen. Hakuna kulala.
Amina.
Amen.
Mm. Mm. Amina.
Amen. Amen.
Amina. Amina.
Anasema mkesha hoye, Mungu hoye.
Oye. Oye.
Unapopambazuka mshikeni binti Umazi, mje munywe soda moja moja hapa dukani kwangu kwa baraka mlizonipa leo. Haya, Josephat kati Karisa kati ya ndugu
Amina.
Ndugu mnani?
nani?
Binti Umazi
Ah, ndugu Binti Umazi ndo anatupeleka direction.
Anatuongoza,
Yo, enda na.
anapajua.
anapajua.
Oh, okay.
Ametuambia hapa tumshike binti Umazi atupeleke tukakunywe soda zetu.
Ah, Umazi yuko sako na bako. Sako na bako ama sako kwa bako.
Sako kwa bako.
Oh.
Haya.
Anasema mkesha hoye,
Oye.
Oye.
nimebarikiwa sana hiyo worship iliyoimbwa na Pastor Wanje, mbarikiwe nyote. Glory to God. William Kirimo kutoka Ganda.
Okay.
Amen.
Amen.
Ale rafiki 0727499744 0727499744. Halo rafiki. Halo rafiki. Naam.
Amen.
Amina. Mm. Amina. Tunazungumza na nani huyu? Mhm. Iwe tikitiki.
Ah, wewe. Upako umekushika kazi.
Asante sana. 0727499744. Halo rafiki. Halo rafiki. Halo rafiki. Hello. Ah, haya mama.
Hey. Amina.
Amen. Wow.
Amen.
Amen.
Anasema maombi yenu yameniponya wachungaji, Mungu awabariki. Mimi ni Lois kutoka Bamba, tuko pamoja.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa, nabarikiwa sana, tuko pamoja.
Amen.
Anasema mkesha hoye.
Oye.
Oye.
Bwana Yesu apewe sifa, tuko pamoja. Barisa kutoka Serena. Haya, Bwana Yesu, maombi yenu yameniponya. Mkesha hoye.
Oye.
Oye.
Mama Pendo kutoka Gongoni, nimeinuliwa sana, hakika Mungu anaweza. Mbarikiwe sana kwa kunibariki.
Amen.
Amen.
0727499744.
Halo rafiki. Halo rafiki. Naam.
Yes.
Naam mtumishi.
Karibu sana mtumishi Jeremiah.
Mm. Pole sana.
Ndiko zile zimesalia kidogo kidogo.
Mtumishi.
Anasema mkesha hoye.
Oye.
Mungu anazidi kutenda, namshukuru Mungu ananifungua na baraka tele tele, bado ni hawe osini Jakaranda mpaka chini.
Mhm.
Anasema mkesha hoye, nabarikiwa sana.
Oye.
Josephat Kazungu anasema mkesha hoye, watumishi wa Mungu Bwana.
Oye.
Aha, mtumishi okay.
Mhm.
Bado yuko pamoja, ambia Mzangaluba aimbe patakatifu pako. Reverend Yagarash. Hiyo ni request nafikiri.
Reverend ya 0727499744 0727499744. Halo rafiki. Halo rafiki. Halo.
Hello.
Oye.
Hey.
Oye.
Oye.
Ehe.
Oh.
Oh, wendo wa soda eh?
Yuko.
Yuko.
Aha.
Ambia peane kreti ije tunawapa saa hii.
Eh.
Bin.
Poa. Mhm. Mhm.
Mhm.
Kwa hivyo watu wakuje mmoja mmoja, yaani aje na mmoja alafu turudi mwingine aje, ama tuje kikundi kizima.
Ah.
Ah, tunataka tuje kigrupu bwana.
Tumane kreti. Kwa mkesha.
Unaambiwa hapa ulete kreti tayari huku.
Kabisa. Ama ulete kreti hapa Lulu tu kesho.
Eh.
Unaangusha kreti hapa.
Saa hii niko macho.
Hallelujah.
Ah, we una mipango mirefu bwana.
Ah, mbona hizi baraka zina conditions, eh? Hizi baraka zinakuja, anasema kwamba sheria na masharti tutumike. 0727499744. Ana rafiki?
Yes.
Yes.
Mm. Mm.
Mhm.
Mhm.
Amina.
Nina.
Ah. Oye.
Oh yeah.
Oh yeah.
Oye. Amina. Leo kuna watu nakosa riziki.
Kunguni hapa.
Ale rafiki. Ah, naam.
Eh.
Mm.
Mhm.
Oye.
Oye.
Oh yeah.
Oye.
Oye.
Hapo.
Amina.
Amina. Mpe simu.
Ehe.
Ye.
Naam. Mhm.
Ehe.
Mhm.
Amina.
Oye.
Oye.
Oye. Mhm.
Haya. Bye.
Amina.
Amina, amina.
Amina. Mkesha hoye.
Oye.
Haya, badorodua tu. Haya. Sijui amesemaje. Rambole mana kutacha.
Badorodzua.
Oh.
Badorodzua Rombole.
Ishakuwa tabu. Anasema hapalali mtu bado niko macho tu.
Haya.
Aya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nilikuwa nimepoteza matumaini, lakini toka kesha ianze nahisi kuinuliwa. Shabiki mgeni Christine kutoka Garithe.
Bwana asifiwe.
Mhm.
Hallelujah.
Nina ni 0727499744.
Halo rafiki. Halo.
Hello. Kisha simu ikakata.
Haya. Eh?
Anasema hoye,
Oye.
Oye.
hakika sina la kusema mimi, sijui nimpe Mungu nini ila kusema asante kwa kunireunite na bibi yangu after 3 years. Amerudia tena, mbarikiwe wapendwa.
Amen.
Ezekiel Baraka kutoka Kilifi.
Bwana ambariki.
Wow.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Halo rafiki.
Bibi.
Hello.
Bibi.
Naam.
Yes.
Hello. Haya.
Labda alikuwa anategea, alafu labda usingizi ukamchukua, akashtuka akapiga tu.
Eh.
Ah, ameota anapiga simu.
Halo rafiki. Naam, tunazungumza nani kutoka wapi?
Oye.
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 Mm.
Amina.
Eh.
Amina.
Amina.
Aya, ubarikiwe pia. Anasema mkesha hoye.
Oye.
Watumishi wa Mungu, Bwana awabariki sana nyinyi, ni watu wa maana sana. Wakati mkesha unaanza nilikuwa nahisi maumivu makali kwa figo, but saa hii maumivu yameisha. Jafet Mejja wa Malindi.
Amen.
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 Amen. Anasema mkesha hoye, mhaswe.
Oye.
Haya,
Amina,
Amina.
tumehaswa.
amina.
Aya, anasema mkesha hoye.
Oye.
Oye.
Morris nabarikiwa nikiwa Garashi ACK, mbarikiwe sana.
Amen.
0727499744. Kumbusha tu bado maudhui yetu leo ikiwa ni The Fear of God, hofu ya Mungu, kitabu cha Zaburi 145 mstari wa 19 kwamba huwatimizia wamchao matakwa yao, husikia kilio chao na kuwaokoa. Bado tunazidi kusalia pale pale. Pia rafiki, shikilia hapo hapo. Kumbuka hashtag ni Mkesha on Air kwenye mtandao wa Facebook Rasan Lulu FM 97.1. Wengi wanazungumza, kuna kitu ambacho umepokea, kuna kitu ambacho Mungu amekutendea. Kwa sasa tunashuhudia wema wake Mwenyezi Mungu. Tumechukua hapa muda huu wote, na hakika Mungu ametenda makuu, na sifa na utukufu ni kwake. Halo rafiki. Amina.
Amina. Shukran sana.
Amina.
Amina, Mama Brian anasema mkesha hoye ni Mbute kati ya Makueni County.
Oye. Hey.
Oi.
Nabarikiwa tu sana, Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
All the way from Makueni County.
Makueni.
Mbute. Ni
Mbute.
Ongeza ile Kibuta Kibwana.
Twiri.
Halo rafiki.
Ati ni kutoka.
Naam.
Mama Gile kutoka Azanga,
Karibu sana Mama Gile.
Tunaona kuna watu wamesimama bado.
tuko pamoja. Nilikuwa naumwa na kichwa, sasa nimepona.
Amina.
Amina.
Amen.
Anderson Kadengi anasema mkesha hoye,
Oye.
Oye.
nabarikiwa nikiwa Garashi.
Shukran sana. Halo rafiki. Halo rafiki. Halo rafiki. Oye.
Oye.
Naam.
Tunakupata. Amina. Amina. Hivyo hivyo tu.
07272 0727499744 0727 500 511 wazungumza nasi hapa.
Sasa tukiwa bado tunapokea hizi jumbe na zinaitwa ushuhuda, wacha tuache Pastor Wanzi amalize katika hii awamu hii, alafu ndo tupate mapambio pambio kiasi, tujiweke fresh fresh, ndo turudi katika awamu nyingine tena.
Asante sana, asante sana. Anataka tukapate kumalizia kwa kuomba tena.
Amen. Yes.
Maombi ya kumaliza, na kama nilivyotangulia kusema ya kwamba cha msingi unachohitaji hata ukiwa umejifunika blanketi. Imani haizuiliwi na blanketi.
Amen.
Ukiwa umejifunika pale ulipo, lakini imani ukiwa nayo utapokea kwa jina la Bwana. Na maandiko yanavyosema ya kwamba lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Nataka ukawe na imani tunapoenda kuomba ya kwamba lolote lile ambalo limekuwa sugu katika maisha yako, Mungu anaenda kulisugua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mupo?
Tupo.
Kesha hoye.
Oye.
Hoye sana hoye.
Oye.
Mukesha hoye.
Oye.
Haya, nataka tukapate kuomba pale ulipo. Ukiweza kushika redio yako ama simu yako kulingana na kipimo chako cha imani ulionayo, nataka ukapate kuamini kwamba Bwana anaenda kukutendea tunapomaliza kipindi hiki na kuendelea na ratiba tulionayo. Acha tuombe. Baba yetu, katika jina kuu la Yesu Kristo tunakutukuza. Maandiko yanasema ya kwamba ni wewe yule jana, leo na hata milele. Haujabadilika kamwe. Miujiza ulioitenda jana unaweza kuitenda leo na hata milele. Katika jina la Bwana Yesu Kristo, mara nyingine tena tunakushukuru kwa ajili ya kila anayesikia sauti hii. Katika jina la Bwana Yesu Kristo. Maandiko yanasema Zaburi 145:16 ya kwamba wewe Bwana hufumbua mkono wako na ukishibisha kila kilicho hai matakwa yake. Ninaomba kwamba Bwana asubuhi ya leo utaenda kushibisha Bwana matarajio ya anayesikia sauti hii katika jina la Bwana Yesu. Tunakushukuru kwa shuhuda ambayo tumetuzisikia hapa ya kwamba kuna wengi umewaponya. Asante Bwana kwa ndoa ambazo umeziponya katika jina la Bwana Yesu Kristo. Tunaamini ya kwamba tunapoendelea na kesha hii mambo makubwa zaidi yanaenda kutendeka. Natangaza mbingu zilizofunguka katika Jina la Bwana Yesu Kristo, kila pingamizi ambayo iliwekwa, kila kitu ambacho Bwana kiliwekwa na muovu, twatangaza ya kwamba leo kimeondoka katika jina la Bwana Yesu Kristo. Maandiko yanasema ya kwamba kilio hudumu usiku, bali furaha ya Bwana huja asubuhi. Natangaza furaha ya msikilizaji imefika asubuhi ya leo katika jina la Bwana Yesu. Hatalia tena katika ile hali, kwa maana kuna ushuhuda ambao umeuachilia Bwana asubuhi ya leo, ikajulikane ya kwamba ni Mungu unayesikia maombi, unayejibu maombi yetu katika jina la Bwana. Kesha hii ikakumbukwe ndani ya kila anayesikia katika jina la Bwana Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu haya yote yanatendeka kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunakutukuza, tunakuinua. Pokea sifa na utukufu hata kwa vipindi ulivyo navyo mbele yetu Bwana. Tunakuamini kwamba utatupandisha kutoka utukufu hadi utukufu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Watumishi wako watakaokuja Bwana kuanzia sasa na kuendelea, naomba ya kwamba neema ikazidi maishani mwa kila mmoja wetu. Tunakupa sifa na utukufu, tunakushangilia kwa makofi Bwana na vigelegele na shangwe na nderemo.
Glory.
Twasema wewe ni Bwana, hakuna mwingine aliye kama wewe.
Yeah.
Pokea sifa zote na utukufu. Mashetani wameshindwa, wachawi wameshindwa, mapepo yameshindwa, na jina lako limeinuliwa juu sana katika jina la Bwana Yesu Kristo. Baba, tumeomba na hata kuamini, tuseme amen.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kesha